Nao wakazi wa eneo bunge la Msambweni katika kaunti ya Kwale sasa wana wasiwasi kuhusu ongezeko la visa vya maambukizi ya corona katika eneo hilo, haswa kutokana na kampeni za uchaguzi mdogo wa eneo bunge hilo. Kamishna wa kaunti ya Kwale Ngumo Karuku amewaagiza wagombea wa uchaguzi huo mdogo kuandaa mikutano ya watu wachache tu wakizingatia masharti ya Wizara ya Afya ya kuzuia kusambaa kwa corona. Nicky Gitonga ana mengi zaidi kutoka Kwale.
Kampeni za uchaguzi mdogo wa Msambweni ulioratibiwa kufanyika tarehe 15 mwezi Disemba mwaka huu zimezua hofu miongoni mwa wakaazi wa Msambweni baada ya watu 7 kuripotiwa kuaga dunia mwishoni mwa juma kutokana na virusi vya corona, wanne kati yao wakisemekana kuwa wakaazi wa Msambweni.
Kwa sababu yule anakuja tayari watu wameshajaa pale, na before afike pale ako na watu wake wenye wanafaa waarifu wale watu mvae mask. Sasa hao hawana shida, lakini sasa wale watu wenye wako chini hao ndio wana shida. Maana yake ni wanafaa waambie watu wavae mask,
Ugonjwa huu upo kweli, lakini naomba watu wajichunge sana. Umepanda na mambo ya kukaa vikundi vikundi na mikutano mikutano, pia mjaribu kuvaa maski.
Wakazi wa Msambweni wakiwataka wanasiasa wanaendeleza kampeni za uchaguzi mdogo wa Msambweni kufuata masharti yaliyowekwa na serikali ya kukabili msambao wa virusi vya corona.
wa make sure sanitizer iko pale kwa gate popote wanaingia, watu wajisanitize, alafu kila mtu akuwe na mask. Mtu kama hana mask tafadhali asiingie, kwa sababu sasa akiingia huyo ndio anasambaza corona, na sisi hatutaki corona.
COVID-19 imeathiri Msambweni sana, plus hizi siasa zimeleta maafa hapa Msambweni. Tunaomba kwa rehema za Mwenyezi Mungu mikutano ipunguzwe na watu akae 1 meter, tuendelee na maisha yetu.
Kamishna wa kaunti ya Kwale Ngumo Karuku akiwaagiza wagombea hao kuandaa mikutano ya watu wachache wasiozidi watu 30 ili kukabili msambao wa virusi vya corona katika mchaka mchaka wa kampeni za uchaguzi mdogo wa Msambweni.
Kampeni zinaendelea, lakini juzi tumeweza kuwa na kikao na wale ambao wanang'ang'ania kiti cha ubunge na tumekubaliana ya kwamba tusitishe mikutano ya siasa. Kwa hivyo sasa kama ni kufanya mkutano ya kampeni haitazidi watu 30, na wale watu 30 lazima wavae barakoa na ile kikao lazima kuwe na sanitizers ama maji ya kunawa mikono.
Kutoka kaunti ya Kwale, eneo hili la Msambweni, mimi ni Nicky Gitonga.